Halafu mtumishi, hiyo umejitanda utafikiri mshangazi. Hebu sogea mtumishi.
Utakufa, you will die.
Toe tu hii mtumishi. Wow, mti mdogo kabisa wewe. Sikia mtumishi, ili sababu unajua haya mazingira hayajakaa vizuri. Mtu anaweza kaja kagonga, sawa, afu ikawa sio nzuri, akatuona. Kwa naomba twende mahali tukatulie. Ni dakika chache tu mtumishi.
Mtumishi, lakini mimi naogopa.
Mtumishi, tutaomba, wewe si unaombaga toba?
Ndio.
Si tutamwambia Mungu samani tumekosea, si linapita mara moja tu. Wewe inuka tu mtumishi. Mtumishi, hapa sasa ndo sehemu ya maongezi. Sawa mtumishi?
Kwa nini imekuwa huku mtumishi, sio kule kule?
Hapa ndo yani hata dunia nzima inajua sehemu ambao watu wanatakiwa waelewane ni hapa. Sawa mtumishi? Kwa naomba upande taratibu hapo tuyazungumze. Sawa eh? Sawa mtumishi? Haya, taratibu mama. Twende taratibu taratibu.
Mtumishi,
Ndio.
mimi naogopa.
Unaogopa nini mtumishi? Shida ni nini? Kwani mtumishi una chini ya miaka 18? Hapana, hii basi. Taratibu mtumishi. Taratibu taratibu. Safi safi safi. Lala tu kabisa mtumishi.
My Lord, I wonder. Eh?
Wewe mtumishi, mtumishi. Wewe mtumishi. Mtumishi. Wewe mtumishi. Mungu Baba. Ye. Kafanyeje mimi? Aisee. Mtumishi, mtumishi, mimi nilikuwa nakutania na juu uzinzi zambi. Mtumishi, amka. Uzinzi. Nimefanya ujinga gani mimi? Yesu Kristo. Mungu, nisamee mimi mwanao baba. Mtumishi, amka, nilikuwa nakutania tu. Najua uzinzi zambi. Sikia, sikia, nilikuwa nakutania. Amka basi. Nisamee. Napinga roho ya mauti mimi.
Huwezi kupinga namna hiyo, pumbavu sana wewe.
Nimefanya nini? Kwanza hata sijafaidi.
Odi. Odi baba mtumishi.